Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na sio mara nyingi nafanya kitu kama hiki, lakini wakati mwingine kunapokuwa na ulazima ni vizuri haya mambo kuyazungumza na kuwasaidia hasa wale watu wa Kristo au wafuasi wa Kristo ambao wanashindwa kuelewa. Na kitu kimoja kikubwa ambacho ningependa kukizungumza ni juu ya Christmas. Ni juu ya Christmas hasa kwa wale wasiosherehekea, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiongelewa na wale ambao wamekuwa hawasherehekei Christmas wanaonekana ni watu waliopotoka, walioiacha imani, waliokengeuka, wengine wanaitwa ni wazushi. Kwa hiyo kuna majina mengi ambayo watu wamekuwa wanapewa kwa sababu wameacha kusherehekea hii sikukuu ya Christmas. Na mimi ni mmojawapo ambaye binafsi niliacha kuisherehekea. Na katika video hii fupi nataka tuweke kwanza Christmas pembeni, halafu tuliangalie hili swala kibiblia. Tuliangalie hili swala kibiblia na tujifunze pia kwa waliotutangulia kwenye Biblia, kwa sababu binafsi ninaamini kabisa kwa moyo wangu wote kwamba Biblia au neno la Mungu ndiyo mwongozo wa kila anayeamini. Kwamba kila anayeamini mwongozo ni Biblia. Tunapotaka kufahamu kitu ambacho kinahusiana na mambo ya kanisa, kinahusiana na mambo ya ibada, naamini kwamba msingi ni kurudi kwenye neno la Mungu na kuangalia kwamba je, neno la Mungu linasema nini? Na kuhusu swala la Christmas, naomba tuliangalie kwa upana, na tuliangalie kwa upana na tuliangalie si tu kama kitu cha kimwili, lakini pia kitu cha kiroho. Wana wa Israel katika safari yao kuna vitu vingi sana ambavyo wanatufundisha. Na moja ya kitu ambacho tunajifunza kwa wana wa Israel ni kwamba Mungu alikuwa anawapa taratibu. Kwa hiyo kwenye mambo ya sikukuu kwa mfano, Mungu aliwapa sikukuu za kusherekea, akawa anawaambia sababu ya kusherekea, kusudi la kusherekea, na zile ambazo zina ukumbusho fulani Mungu akawaambia. Na si tu hicho, Mungu aliwapa maelekezo hata namna ya kusherekea, namna ambavyo wanasherekea kama jumuiya ya watu wa Mungu. Na ndicho kitu ambacho tunajifunza kwa wana wa Israel. Kwa hiyo ukichukua zile sikukuu za kwenye Biblia, sina haja ya kuzitaja, zipo sikukuu kadhaa ambazo Mungu mwenyewe ndiye aliyezianzisha, utaona kwamba katika kila sikukuu maelekezo yote yalitoka kwa Mungu, na Mungu aliwaambia exactly kabisa ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Na kitu kingine ambacho pia tunakiona kwa wana wa Israel ni kwamba Mungu aliwaonya. Kuna mambo ya msingi ambayo Mungu aliwaonya wana wa Israel ambayo pia yanatusaidia sana hata sisi kama kanisa. Na moja ya kitu ambacho Mungu aliwaonya wana wa Israel, aliwaonya juu ya kufuata taratibu za mataifa, taratibu za kipagani, manake wale ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine. Mungu aliwaonya na Mungu aliwakataza. Alisema msifuate taratibu za watu wa mataifa.
Msifuate taratibu za watu wa mataifa, msifuate taratibu za watu wa mataifa. Na tunaposoma Biblia tunaona kwamba wana wa Israeli walikengeuka. Mambo yale yale ambayo Mungu aliwakataza wana wa Israeli kuyafanya, tunaona waliyafanya, na mwisho wa siku walienda kuabudu ile miungu ya kipagani. Na tunapojifunza au tunaposoma pia neno la Mungu, tunaona kwamba wana wa Israeli mpaka walipofikia kuabudu miungu mingine walianza taratibu. Walianza taratibu. Kuna njia kadhaa ambazo walizitumia, na njia mojawapo ambao waliitumia ni kwamba wana wa Israeli walianza kuchukua mambo ya kipagani, mambo yale ambayo Mungu amewakataza kuyafanya, halafu wakaanza kuyaweka ikawa sehemu ya ibada zao. Na Mungu aliendelea kutuma watumishi wake manabii, Yeremia akiwa ni mojawapo na manabii wengine, kwa ajili ya kuwazuia. Na sababu ya Mungu kuwazuia ni kwamba Mungu alijua kabisa kwamba mioyo yao itakwenda kufuata ile miungu mingine, kwa sababu Biblia pia inazungumza juu ya wale ambao wapo karibu na Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao inakuwa iko mbali na Mungu. Kwa hiyo tukirudi kwenye swala la Christmas ambalo sasa watu wengi wameonekana ni wamekengeuka kwa sababu hawakufuata au wameamua kuto kusherehekea ile sherehe ambayo huyu jemedari Constantine, emperor wa Kirumi, aliamua kuianzisha. Bado mimi ningependa sisi kama mwili wa Kristo bado turudi kwenye maandiko, turudi kwenye maandiko, turudi kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo msingi wa kila anayeamini. Na maono ambayo Constantine alikuwa nayo juu ya Christmas yanaweza yakawa maono ambayo yalikuwa ni mazuri kabisa, kwamba sasa mimi nachukua hii sherehe kwa ajili ambayo ni ya kipagani, halafu sasa tunaifanya kwa ajili ya Bwana Yesu, na imekuwa ni sherehe kubwa. Sasa kitu ambacho ningependa tukiangalie wote kama watu wa Mungu ni kujifunza kwa wana wa Israeli. Kama Mungu aliwakataza wana wa Israeli, kama Mungu aliwazuia wana wa Israeli kuchukua taratibu au tamaduni za kimataifa, kama Mungu aliwazuia, tuna uhakika gani au tunakuwa na ujasiri gani kwamba kanisa lenyewe lina mamlaka ya kuchukua mambo ya kipagani au mambo ambayo msingi wake ni kipagani na miungu mingine, halafu likafanya kwa ajili ya Kristo, halafu sasa Kristo akapokea? Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni swali ambalo wote ndani ya mioyo yetu honestly kabisa tulitafakari kwamba kama wale Israel, the natural branch wao, Mungu hakuwaachia, hakuwaruhusu, kwa nini kanisa lenyewe wanaweza kuwa na hiyo mamlaka? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia unaweza ukaliangalia kwa kuhusianisha kati ya msingi wa kitu na tukio. Inapofika kwenye mambo ya Mungu, mambo ya kiroho, msingi wa kitu ni wa muhimu sana. Ndio maana kwenye Biblia tunaposoma utaona kwamba Mungu alikuwa anatoa maagizo katika kila jambo, hasa ilipofika kwenye mambo ya kumwabudu Mungu. Wale makuhani Walawi, Mungu alikuwa anawaambia hata namna ya kuvaa. Na Mungu alitofautisha hata jinsi ambavyo walikuwa wanatakiwa wavae na jinsi ambavyo hawakutakiwa Wavae. Sasa inakuwaje kwamba Mungu anawaambia watumishi wake hata namna ambavyo walitakiwa kuvaa? Sasa sio kwamba tunarudi kwenye sheria, lakini nataka uone kwamba Mungu ni Mungu wa taratibu. Na binafsi sikukuu ya Christmas nimekuwa ninaisherekea, nilikuwa ninaisherekea kabisa, lakini baadaye, baada ya kufuatilia, ya kuangalia kwamba kwa nini lile kanisa la kwanza kwamba wao hii sikukuu hawakusherekea, na ilinichukua muda mrefu sana, na ilibidi kufanya utafiti wa kibiblia. Kwa nilichukua zile sikukuu za kwenye Biblia nikaanza kuzikagua moja baada ya jingine, nikaangalia maandiko yanasema nini, Mungu anasema nini, na wana wa Israeli waliambiwa kitu gani. Lakini pia nikaliangalia kwa upana kwamba je, nikichukua kitu ambacho ni cha kipagani halafu nikakibadilisha nikasema sasa hiki nakifanya kwa ajili ya Mungu, je, Mungu anakipokea? Na nataka uliangalie hili si tu katika Christmas, lakini uliangalie katika upana wake. Uliangalie katika upana wake kwamba okay, leo tunachukua hiki halafu tunakibadilisha, tunafanya kinakuwa ni cha Mungu. Kesho tunachukua kingine ambacho msingi wake sio Mungu, au msingi wake unakuta labda ni cha kipagani, tunakibadilisha halafu tunafanya kinakuwa cha Mungu. Na kanisa likienda kwa staili hiyo au likienda katika njia hiyo, itafika wakati sasa unakuta kanisa inakuwa, taratibu za kanisa zinakuwa ni mapokeo. Ni mapokeo ambayo wanadamu waliyaweka. Halafu sasa ule msingi na ile foundation ambayo ni Biblia inasema kwamba mmejengwa juu ya mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, unakuta ile foundation inakuwa haipo. Na mimi binafsi simhukumu mtu ambaye anasherekea Christmas. Simhukumu kwa sababu Biblia imezungumza katika kitabu cha Wakolosai, hasa ilipokuwa inazungumzia mambo ya sikukuu zaidi, ilikuwa inazungumzia zile Jewish festivals, zile sherehe za Kiyahudi. Kwa inazungumza juu ya kuto kuhukumu, kwa sababu kuna mwingine hajui, kuna mwingine hafahamu, kuna mwingine yani they have no idea kwamba hiki kitu chimbuko lake ni lipi, hajui kabisa. Sasa huyo mtu huwezi kuanza tu kumhukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inazungumza kwamba pale ambapo kunakuwa na knowledge, pale ambapo sasa tunajua tayari kunakuwa na level nyingine ya responsibility inapofika kwenye mambo ya Mungu. Ndio maana Bwana Yesu, unaona kwa mfano wale Mafarisayo, alisema kitu akasema hivi kwamba nimekuja ulimwenguni kwa ajili ya kuleta hukumu, kwa ajili ya kuhukumu. Halafu akasema kwamba ili kwamba wale wasioona waone, wale wanaoona wasione. Halafu wale Mafarisayo wakauliza, okay, kwa hiyo sasa na sisi ni vipofu? Bwana Yesu akasema hivi, akasema kwa kuwa mwasema twaona, dhambi tayari iko juu yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatuhukumu kwa Injili. Mungu hatuhukumu kwa vitu vingine. Sisi tuliopewa Injili tutahukumiwa kwa viwango vya Injili, na Mungu ataliangalia neno lake. Aliyepewa kidogo atahukumiwa katika kidogo, aliyepewa vingi atahukumiwa katika vingi. Na wakati mwingine tunapokuwa tunasoma neno la Mungu tukumbuke kwamba linakuja na responsibility. Na pale ambapo tunafahamu kitu kibiblia, lakini tunatafuta Namna ya kukijustify au namna ya kukikubali kwa kutumia traditions au mapokeo ya wanadamu. Biblia ukisoma utaona kabisa kwamba Mungu alikataa. Na hicho ni moja ya kitu ambacho tunakiona kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu na wale watu wa dini wa wakati ule ambao ndio walikuwa wanampinga sana, alisema kwamba mnatangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo. Na mapokeo sio mabaya, lakini pale unapoanza kuona msingi wa mapokeo sio Biblia, pale unapoanza kuona mapokeo sasa yanaonekana kuwa bora kuliko hata neno la Mungu, maana yake kunakuwa na shida mahali fulani. Ndiyo maana leo kama mtu husherekei au husherekei hizi sikukuu za kwenye Biblia ambazo Mungu mwenyewe aliziagiza, sikukuu hizi za Rosh Hashanah, sikukuu za Purim, sikukuu za Shavuot, Feast of Trumpets na zingine. Kama mtu huzisherekei hizo, watu hawatakwambia kitu. Watu wataona ni cha kawaida kabisa. Yaani hakuna atakaye kufuata, hakuna atakaye kuambia kitu. Kama ukionekana labda au ukionekana kwamba ile Passover, ile Pasaka, ile napozungumza Pasaka sizungumzi Easter, hivyo ni vitu viwili tofauti. Napozungumza ile Pasaka, ile Passover ya kwenye Biblia ambayo tunaona pia hata Bwana Yesu na mitume wakisherekea, wakiila Pasaka. Kama hiyo mtu huisherekei, watu hawakushangai, ni kitu cha kawaida, watu hawakuulizi. Lakini kama husherekei Christmas ambayo mwanzilishi sio Mungu ila ni Konstantini ambayo alipata maono, ambaye sijui leo yuko wapi, lakini sasa ghafla usiposherekea Christmas ndio unaonekana ni mtu wa ajabu, ndio unaonekana ni mzushi, unaonekana umeiacha imani. Lakini kwenye zile sikukuu ambazo ndizo zipo ndani ya neno la Mungu, hakuna anayekwambia. Kanisa linapofika mahali hapa ni ishara kwamba tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu na tunahitaji kurudi kwa Mungu na tunahitaji kurudi kwenye misingi ambayo ni Mungu mwenyewe, neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukishaanza kuona kwamba imani au mwenendo wa kanisa lazima ufuate mapokeo ya aina fulani, halafu ikaonekana wale ambao labda wako kinyume na mapokeo, lakini wameamua kwamba kushika au kufuata yale ya kwenye Biblia, sasa hao ndio wamepotea. Kisha ona hivyo, maana yake hii inakuambia kitu pia juu ya roho iliyopo katika madhabahu au katika kanisa au dhehebu au mtu fulani, kwa sababu tunaposoma maandiko tunaona hata kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu, wale Wayahudi, Biblia inasema kwamba walimwambia kwamba ana pepo. Huyu ni mwana wa Mungu aliyetumwa, ambaye katika yeye watu wakaokolewe, lakini walimwambia kwamba ana pepo. Na Yohana ile 8, Bwana Yesu angalia kitu alichoambia. Alisema kwamba ninyi ni watoto wa baba yenu, na akasema baba yenu ni shetani. Kumbe inawezekana kabisa mtu akafikiri yuko sawa machoni pa watu, lakini kumbe Mungu anamuona kabisa kwamba huyu ni mtoto wa shetani. Kwa sababu kama iliwezekana wakati wa Bwana Yesu, wakati ule, kitu kile kile kinawezekana hata sasa. Na kitu ambacho nikutie moyo wewe ambaye wakati mwingine unakuwa katika Confusion, unakuwa huelewi kwamba je, unafanya nini, unafanya nini au inakuwaje. Nikutie moyo kwamba turudi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mwongozo wetu. Neno la Mungu ndio msingi wetu, na neno la Mungu ndio ambalo linatakiwa lituongoze, hasa kwenye mambo yale ambayo yanafanywa kwa pamoja, mambo ya kiibada, mambo ya kumwabudu Mungu. Watu wanapokutanika, Mungu ni Mungu wa taratibu. Lakini hatuwezi tu kwamba okay, kuna hiki kitu kizuri ambacho msingi wake labda sio Mungu, lakini ninaweza tu nikakibadilisha, halafu tukampatia Mungu, Mungu atakipokea. Biblia inatuambia kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo. Kristo ndiye ambaye anatakiwa aliguide kanisa, sio kwamba kanisa lina guide kwamba linamguide Kristo kwamba okay, hii njia ni nzuri, kwa hiyo kanisa liende huku. Hapana. Kuna waliofanya hivyo wakakwama. Tujifunze hata kwenye zile barua 7 za Bwana Yesu katika kitabu cha Ufunuo. Angalia, kuna makanisa ambayo mengine walidhani kabisa wako sawa, lakini Bwana Yesu anawaambia nini? Mna jina la kuwa hai lakini mmekufa. Wengine anawaambia kwamba, anawaambia sio baridi wala sio moto, wapo wapo tu. Na kuna wengine akasema kwamba mwamridhia yule mwanamke Yezebel. Walianza kupitisha mambo ya kipagani, walianza kupitisha mambo ya miungu mingine. Na ndiyo maana hata siku moja huwezi kutenganisha kati ya kitu cha kiibada na msingi. Huwezi kuvitenganisha hivyo viwili. Ndio maana neno linatuambia kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Na sote tunautafuta ukamilifu. Sote tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Ndio maana tunahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji Mungu aweze kutusaidia. Tunahitaji Mungu aweze kutupa neema yake ya kuweza kushinda dhambi. Lakini neema ya Mungu haitupi kibali au haipi kibali kanisa kuamua tu mambo yoyote yale ambayo msingi wake sio mitume na manabii. Labda nitoe mfano ambao ni mfano ambao ni very practical. Waislamu wana sikukuu tofauti tofauti. Tuchukue labda sikukuu ya labda ya inaitwa Eid el-Fitri, hata sijui wanasherehekea nini. Lakini tuchukulie kwamba hii sikukuu wao wanaifanya kwa ajili ya Muhammad. Je, kanisa wana uwezo au wana mamlaka gani kwamba wanaweza wakachukua ile Eid el-Fitri halafu wakaibadilisha, wakasema hii tunaifanya inakuwa kwa ajili ya Kristo, inakuwa kwa ajili ya kuadhimisha Kristo? Wala kwa Biblia ninaoisoma, hiyo mamlaka kanisa halijapewa. Dhehebu linaweza likawa na hiyo mamlaka, lakini kanisa la Kristo, ile the biblical church ambayo kabisa kwamba foundation yake ni mitume na manabii, hilo kanisa hilo mamlaka hiyo haina. Mwongozo, msingi lazima ufuate neno la Mungu. Sasa mtu ambaye anasherekea haina shida asherekee, lakini afahamu, ajue chimbuko lake lilikuwa ni lipi. Ajue tu kabisa kwamba okay, chimbuko lake ni hili. Na hakuna shida kabisa kuwafundisha watu na kuambia kwamba okay, Christmas mwanzilishi wake alikuwa ni huyu Konstantini, na alikuwa na kusudi zuri na alikusudia hiki, na watu washerekee wakijua. Ni tofauti pale ambapo mwingine anasherekea hajui, Anasherehekea akifikiri kwamba labda Mungu mwenyewe ndiye aliyeidhinisha au wale mitume wa Kristo ndio ambao waliidhinisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na tofauti kama hizi zinapokuwa zinainuka, ni muhimu au ni vizuri watumishi wawe wanalizungumza kwa kutumia maandiko na kuwaongoza wale ambao wanashindwa kuelewa. Lakini leo mtu akiongea tu kwamba okay, fuata tu, hapo tunakuwa tunakosea. Na kitu cha mwisho ambacho pia labda niongezee ni kwamba Christmas hii shida haiko katika tarehe. Yaani mimi Christmas tarehe alizaliwa Bwana Yesu 25, hakuzaliwa 25, that's not a big deal. Kitu kikubwa ambacho ni cha muhimu ambacho ni vizuri kwamba tusikiignore ni kwamba ule msingi ndio wa muhimu. Ile foundation, msingi ni wa muhimu kwa sababu msingi unakuambia au unakuelekeza au unakupa uhalisia wa kitu kiroho. Na ukitaka kujua au ukitaka kuelewa Christmas kiroho, huwezi tu kuangalia katika nia ya Constantine, huwezi kuangalia tu katika namna inavyosherekewa, nani anayesherekea. Lazima urudi kwenye foundation. Lazima urudi kwenye foundation. Ndio maana mmoja ya viongozi wale wa Israel ambaye alibomoa kabisa madhabahu zile za bahari ambazo kiongozi aliyetangulia alikuwa amezijenga, yule mfalme alibomoa kila kitu. Maana alihitaji kuanza mwanzo, kwa sababu kama msingi ni wa bahari, huwezi kuja kujenga mahali ambapo bahari ameweka msingi. Mungu hajengi ambapo mwanadamu ameweka msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naamini labda kwa wale ambao walikuwa na maswali, walikuwa na wako katika confusion kwamba okay, inakuwaje na vitu kama hivi. Naamini kwamba hii video au hii video fupi imejibu kile kitu ambacho watu walikuwa nacho. Na binafsi nirudie kusema kwamba kabisa mimi sikukuu ya Christmas, sababu ya kuacha kuisherehekea sio tarehe 25, kwamba sijui tarehe 25 Bwana Yesu alizaliwa 25 au hakuzaliwa 25. Yeah, the main reason, sababu kubwa ni msingi. Msingi ndiyo sababu iliyonifanya niache kusherehekea. Na kwa sababu nikiwa nachukua vitu ambavyo msingi sio Biblia, ila ni watu walipata mafunuo. Watu walipata mafunuo. Biblia inaonya vitu vingi, lakini pia neno la Mungu linatuambia kwamba kuna njia ambayo inaonekana ni njema machoni pa mwanadamu, lakini njia hiyo hiyo Biblia inasema kwamba mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu anaweza akawa anafanya ambayo kwa jinsi ya mwili kabisa yakaonekana ni mazuri, yakakubalika, lakini swali kubwa na la msingi ambalo wakati wote kanisa tunatakiwa tuwe nalo kwamba ni je, Mungu anakubali? Na Mungu hakubali kitu kwa sababu kiko popular. Ile kwamba kitu kinakubalika ulimwengu mzima haina maana kwamba Mungu amekikubali. Hiyo sio ishara kwamba Mungu amekikubali.
Ukitaka kujua kama kitu kimekubalika, unaangalia matunda. Unaangalia matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikutakie mwaka mpya 2024. Mungu awe pamoja nawe na kwa mwili wa Kristo, kwa watu wa Mungu, tuzidi kumtafuta Mungu, zidi kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Tunaishi katika nyakati ambazo kuna mambo mengi sana, kuna udanganyifu mwingi sana, kuna mapotoshi mengi sana, kuna watumishi wengi sana, watumishi walio manabii wengi sana wa uongo. Kuna kila aina ya machafuko yanaendelea ndani ya mwili wa Kristo. Kitu kimoja ambacho kitatusaidia kuweza kusimama imara ni kusimama katika neno la Mungu. You will never go wrong kwa kusimama katika neno la Mungu. Ukionekana ni mzushi kwa sababu umesimama katika neno la Mungu, uwe na amani. Ukionekana umepotea kwa sababu unafuata neno la Mungu, uwe na amani, kwa sababu ujue kwamba Kristo yuko pamoja nawe. Ila ukionekana unapotea kwa sababu umeiacha misingi ya Biblia na neno la Mungu, sasa hapo nenda mbele za Mungu kwa toba, mrudie Mungu. Mungu awe pamoja nawe na familia yako. Uwe na mwaka mwingine, uwe mwaka wa baraka katika kumjua Mungu, katika kutafuta utakatifu, katika kutafuta ufalme wa Mungu. Na pia tuzidi kuomba sana hata kwa ajili ya watumishi wa Mungu, ili kwamba watumishi wa Mungu ambao Mungu amewainua kwa kanisa wazidi kupata ujasiri wa kunena kweli ya Mungu pasipo kuongeza au kupunguza. Mungu akubariki sana.